Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi iftataha bilhamdi kitabahu faqala alhamdulillahi rabbil alamin وجعله آخر دعاء أهل الجنة، وقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaelekeza shukurani zote kwa Allah kwa kutukusanya leo katika swala ya Ijumaa. Lengo kubwa tumediriki swala hii eneo kama hili ili tupate kushiriki dua ya kumwombea mzazi wetu ambaye ni baba wa shehe wetu wa mkoa. Wengine leo ndiyo mara ya kwanza kudiriki Ijumaa, sisemi kuswali, kudiriki Ijumaa hapa, maana maimamu wako wengi na wote ni viongozi katika misikiti yao, lakini imekuwa bahati leo katika msikiti huu asilimia kubwa ya jamaa iliyopo ni maimamu. Tunaamini kwa uwepo wao Mwenyezi Mungu atatakabali dua ya mzee wetu. Lakini kabla sijasema chochote, naamini kabisa kwa ikhlasi na kwa nia safi, mimi ni mmoja katika wafiwa, lakini kwa kuwa katibu amesema niseme walau kidogo, na mimi sitaki nifanye khiana kutokusema. Ndugu zetu waliotangulia, wazee wetu, babu zetu, walikuwa wana maneno wanapenda kusema. Ukiona mama amefariki, wakati wanakupa pole, wanakuambia mtoto umekuwa. Baba akiondoka, wakati wanakuja kukupa pole, wanakuambia mwanetu umekuwa. Na mimi leo namwambia ndugu yangu Sheikh Hassan, sasa baba umekuwa. Haya maneno nilikuwa nikiambiwa sana mie nilipomzika marehemu mama yangu mwaka juzi, nikaambiwa umekuwa. Na mwaka huu nimemzika baba yangu, nikaambiwa nimekuwa. Na mimi namwambia shehe wa mkoa, shehe, sasa umekuwa. Na tunapowaona wazee wanaondoka, mama zetu, baba zetu wanaondoka, lazima sasa tutambue wazee tumekuwa sie. Mwenyezi Mungu anapomchukua mzee, anapomchukua bibi kubwa, sasa unatakiwa ujue mzee ni wewe. Sasa unatakiwa utoke katika ile daraja uliyokuwa unaishi, ukashike yale mamlaka aliyokuwa anayashika mzee. Na ni sehemu ya kuwa makini sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, adhaifu amiru rakbi, Adhaifu amiru rafi. Unapokwenda kuyashika mamlaka ya kifamilia, lazima uangalie walioko nyuma yako ambao wanapiga picha kwako. Mtume anasema dhaifu katika wale unaowaongoza, huyo ndio amiri wa msafara wenu katika familia au katika safari. Yule dhaifu hajiwezi, ndio amiri wa msafara. Kwa nini Mtume anasema maneno haya? Ina maana mwendo wenu mnapokwenda, angalieni maslahi ya huyu dhaifu. Mnapokaa katika vikao kujadili mambo, pia angalieni maslahi ya huyu asiyekuwa nacho, kwa sababu wengi wanapokaa katika vikao wanapitisha mambo kwamba mchango utakaokuwepo hapa ni 500,000 bila kuangalia kuna mtu dhaifu. Sasa unapokuwa mkubwa sasa katika familia, umeshika nafasi ya baba, tazama kuna watu madhaifu. Hawa madhaifu ndio wawe viongozi wa msafara wetu. Lazima uwe kama dereva anaendesha gari. Dereva anaendesha gari huwa anazingatia wenye visukari, anazingatia wenye presha, anazingatia wenye kuhara. Dereva huhesabika sio mtu makini pale atakaposema kwamba yule anaharisha kimpango wake, si tuendelea na safari. Lazima aishi maisha ya Mtume. Adhaifu amiru rafi, huyu dhaifu ndio amiri wetu, tutamsubiri. Huyu mwenye presha kama hawezi kustahamili mwendo wa kasi, ndio amiri wetu, tutazingatia huyu ana presha, tukienda mbio tutamuumiza. Mwenye haja ndogo na kisukari pia tutamzingatia. Narudi kwa kaka yangu Sheikh wa mkoa. Sasa baba, umekuwa baba, unapita katika yale mambo matano aliyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Haya ni mambo matano, kila mtu atapitia haya. Kama hakwenda yeye atapoteza. Lakini wabashiri sabirina, wape bishara kubwa ya malipo wale watakaovumilia. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah Mwenyezi Mungu awape subira wafiwa, ajalie kaburi la mzee wetu kuwa ni raudhatun min riyadil janna, asijalie kaburi lake kuwa ni hufratun min hufar nirani. Yangu mafupi, kwa sababu lengo la kuja hapa ni dua, na mimi sijamaliza uwazi niliokuwa nimeashiria. Nataka nimalizie maneno yasiwe mengi kuliko dua. Cha msingi kafani mauti wahida, itoshe sasa kwetu kwa kifo cha mzee wetu iwe kwetu ni mawaidha. Kama tulianza kulegea, basi tuzidishe spidi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa minkum. Katibu Taha, njoo uendelee na ratiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kumsikiliza shehe wetu wa wilaya ya Nyamagana Sheikh Othman Ramadhani Ndaki, nafasi hii ilikuwa ni ya kwake na ilikuwa baada ya yeye kumaliza, alikuwa na fursa nyingine tena ya kumnyanyua shehe mwingine, wakati kuna utaratibu tunaukamilisha, lakini shehe jukumu hili ameniliachia mimi tena. Kwa hiyo inshallah, kutokana na hali ya mvua kidogo, kuna mambo ambayo tunayakamilisha. Nafasi hii tena nitampa Sheikh Ramadhani Karim.
Atazungumza kwa niaba ya watu wa Shinyanga, japokuwa anaishi Mwanza, lakini utaratibu wote yeye uko Shinyanga. Kwa hiyo inshallah, wewe ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nafasi hii ni yako na unawawakilisha watu wa Shinyanga. Karibu inshallah uzungumze kutokana.